MC Pilipili ni mshereheshaji, mchekeshaji na sasa ni mchungaji maarufu nchini Tanzania ambaye amefichua siri yake na MC Joel aliyejirusha kwenye ghorofa ya 7 na kufariki dunia Mei 23 mwaka huu. Kuhusu tukio la kifo cha MC Joel, taarifa ya Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imeeleza kuwa jeshi hilo linachunguza tukio la kifo cha mtu aitwaye Joel Misesemo Chizi anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 35 hadi 40, ambaye ni mkazi wa Mwananyamala aliyejirusha kutoka ghorofa ya 7 ya jengo la Derm Plaza lililopo Makumbusho Kijitonyama na kufariki dunia papo hapo. Jeshi hilo limesema kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo Mei 23 mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri, na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anakwenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo katika ghorofa ya 15 ndani ya jengo hilo, lakini muda mfupi baadaye alijirusha na kuaga dunia. Tukio hilo ndilo lilomuibua MC Pilipili ambaye anasema kwamba alifahamiana na MC Joel yapata miaka 10 iliyopita na sasa ndiyo nyota yake ilikuwa inaanza kung'aa kwenye fani yake UMC. MC Pilipili anasema hivi na nukuu maneno yake: zaidi ya miaka 10 tumefahamiana toka siku ya kwanza na kanyaga Dar es Salaam ulikuwepo. Tulijua wote siku moja tutakuwepo, ila hatukujua kama huu utakuwa mwisho wako wa uchungu hivi. Joel, lala salama. Mwaka 2014 uliniomba niwe MC kwenye harusi yako ulipomuoa Lucy Ngoro, na hata ulipoamua kuwa MC ulinitafuta tukaongea, na ukiamini jinsi unatamani kuwa MC mkubwa, nikakupa vitu vya kuzingatia, ukachukua picha yetu ya mwisho ukaweka DP kwenye social network zako zote kama heshima. Nyota yako ya MC ilianza kutoka, ila limetokea la kutokea. RIP MC Joel. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika MC Pilipili. Kwa update zaidi kuhusu msiba wa MC Joel na chanzo cha kujirusha ghorofani, endelea kuwa nasi Global TV Online. Mimi ni Sanifa Khalifa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.